Maridadi Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume, Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970.
Au kwa barua pepe habakuki moshi19@gmail.com.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, eneo hili ni eneo la Kabwe. Kama unavyoona hapa kuna msongamano mkubwa kabisa wa magari. Navuka hapa ili nielekee maeneo haya. Hapa nakutana na baadhi ya wafanyabiashara mbalimbali wa maeneo haya wanafanya shughuli zao kama kawaida. Lakini eneo hili lilivyo ambalo limekaa kihatari kidogo, kuna magari makubwa yanapita hapa, pia kuna magari madogo yanapita. Kuna msongamano mkubwa kabisa maeneo haya. Naam, tupo katika maeneo haya, eneo hili la Kabwe, tunakutana na baadhi ya wafanyabiashara. Habari yako dada?
Salama.
Mzima?
Mimi mzima.
Naona uko katika eneo la biashara.
Kama unavyoona ndo kama hivi tumesimama, tupo tu, hatueleweki.
Hamueleweki?
Ndio.
Mwanzo wa biashara ulikuwa unafanya hapa?
Nilikuwa nafanyia hapa hapa kati.
Baadaye mkaenda wapi?
Tukaletwa huku.
Nani aliyoamrisha mwepo maeneo haya?
Alituleta mkuu wa mkoa.
Tunakwenda kukutana na baadhi ya wafanyabiashara hapa. Tukutana na dada hapa. Dada, habari yako?
Hapana.
Hutaki kuzungumza? Naona wafanyabiashara hawataki kuongea. Habari yako dada?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Nuru Mwakibete.
Mara ya kwanza ulikuwa unafanya biashara maeneo gani?
Nilikuwa nafanyia pale stand.
Kitu gani kilichokufanya uondoke stendi na ukawa maeneo mengine?
Sijajua ni kitu gani, ila kwa sababu pale ndipo palikuwa sehemu salama na huku tulikoletwa mimi na mtoto huyu hapa muda wote namfunga kamba. Hapa ni barabarani, magari muda wote yanaweza akatupindukia tukapata ajali.
Haya ni baadhi ya maoni ya wafanyabiashara katika maeneo haya. Nakutana na mfanyabiashara mwingine. Dada, habari yako?
Nzuri baba.
Unaitwa nani?
Naitwa Modesta Maroba.
Kabla ya kuwepo eneo hili ulikuwa maeneo gani?
Nilikuwa maeneo ya pale Kabwe stand.
Unadhani eneo hili kwa biashara kwako ni salama?
Yaani sio salama, yani tumekaa kwa uoga, yani kila wakati yani tuna macho yanakuwa tu barabarani kwa sababu magari na inaweza likapata mlikakosa mwelekeo tukagongwa, ambapo hata usalama hapa hapapo.
Hapa mmekuja kwa idhini ya nani?
Yaani hapa tuliwekwa na mkuu wa mkoa.
Kwa mkoa aliamrisha nyinyi mje hapa.
Baada ya kuondolewa pale tukamuomba kwamba tunaomba turudishe pale, akasema pale hapana, akaja kuturudisha kutuweka.
Haya ni baadhi ya maoni ya wafanyabiashara wa eneo hili. Hebu tuungane na mwenzangu Praxeda Mbulu.
Asante sana mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, bado tunaendelea kuongea na baadhi ya wafanyabiashara waliopo hapa katika hii barabara ama jirani kabisa na stendi ya mabasi, stendi ya daladala ya mjini Mbeya, na tunakusanya maoni yao kuangalia ni vitu gani ambavyo viboreshwe ili waweze kufanya biashara yao kwa amani na utulivu kabisa. Kama ambavyo tunaona katika eneo hili magari yanapita, kuna barabara kuu pale, lakini pia bajaji zinapita katika hii barabara ya kati na maeneo mengine. Unaitwa nani?
Naitwa Suzana.
Suzana, hapa unafanya biashara gani?
Kama hivi nauza machungwa, matunda, maparachichi na ndizi pia.
Mara ya kwanza ulikuwa wapi?
Mara kwanza tulikuwa kwenye meza zile zilizokuwepo Kabwe pembeni, pembeni ya stendi ndio tulikuwa tunafanya biashara.
Nini ambacho kimewaleta huku sasa?
Pale tulitolewa kwa sababu walisema, yani walikuwa wanataka watutoe kwa sababu wanataka pale yani kuwe na stendi kubwa, kwamba tukiwa pale kuna ajali na watoto wanatambaa. Kwa hiyo wakaamua kututoa kwa ajili ya kusafisha kwamba yani iwe ni stendi ambayo public wakifika pale wasione kama hivi. Si ndio maana wakatuleta kama huko.
Pale na hapa tofauti yake ipoje?
Tofauti ni kubwa. Pale palikuwa ni hatari, hata hapa pia ni hatari.
Kwa hapa nilichokuwa naomba kwamba hapa tungetole, hapa ni hatari tulipowekwa mahali hapa. Bora pale pale stand palikuwa pana usalama zaidi. Hapa tulipokuwepo hapa ni hatari tu, karibu huku magari ni hatari, lakini pale palipokuwa mara ya kwanza tulikuwa ni bora, tulikuwa tunakaa kwa amani, pako vizuri.
Asante mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara hapa katika eneo hili la Kabwe, na tumeona wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali wako hapa, matumizi hasa ya nyumbani. Habari zenu akina mama, heshima yenu.
Nzuri za kazi mama.
Salama, tunaweza tukaongea?
Mama.
Kipi ambacho mnakifurahia hasa katika biashara yenu hapa?
Kwa kweli hapa hamna tunachokifurahia. Kama unavyoona tuko kwenye barabara kuu. Magari yanapita kama hivi, bajaji zinapita hapa. Tunashindwa hata kupishana na bajaji. Kwa hiyo kwa kweli hatujafurahia hili tendo. Tumekaa tu kwa sababu ya maisha, tufanye nini?
Mnafikiri kati ya pale na hapa wapi ambapo kulikuwa hakuna usalama zaidi?
Yaani pale tulipokuwa mara ya kwanza ndio tunapapenda zaidi pale, maana tulikuwa tumekaa kiuhuru zaidi na tulikuwa tayari kulipa hata mapato yoyote yale watakayohitaji tulipe serikali.
Kwa nini hamtaki kwenda kwenye eneo ambalo mmetengewa?
Eneo ambalo tumetengewa mama ni Nane Nane, ambako nitapanda gari kwenda kule, na ukijua na familia yangu mimi naishi nayo Kabwe maeneo haya haya. Sasa nibebe hapa mizigo niende nayo kule Nane Nane, kuna umbali, alafu maeneo yale ya Nane Nane ni sehemu ambayo yani hamna hata watu. Ndio ambako wanatufukuzia yani.
Kwa hiyo ushauri wako ni upi?
Mimi ushauri wangu ningeomba waturudishe hapa hapa Kabwe.
Umesema Kabwe na hapa kote kulikuwa hakuna usalama, lakini tena unataka wawarudishe Kabwe.
Si kana kwamba Kabwe palikuwa hamna usalama. Kabwe pana usalama mzuri mzuri. Hatujawahi yani hajawahi tokea mambo yoyote yale mabaya.
Asante. Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Atu.
Asante mtazamaji, nikabidhi kipaza sauti kwa mwenzangu Hadija ili naweze kuzungumza kile ambacho tunaendelea nacho hapa katika eneo hili la Kabwe Stand.
Mtazamaji, hii ni MbeyaYetu Online TV na leo Rashid Mkwinda Plaxeda pamoja na mimi Hadija tumetembelea eneo la Kabwe. Tunakutana na wafanyabiashara mbalimbali katika eneo hili hapa ambalo mwanzoni walikuwa kule ndani stendi, lakini sasa hivi wamekuja huku. Sasa wanaonaje hali ya huku, tofauti yake ya kule na huku ni ipi?
Tofauti yake tuko barabarani sana. Hebu angalia, hayo ni magari makubwa yanapita, tuna hofu hata sisi. Tulikuwa huku, tulikuwa pembezoni kidogo. Maana haisi zilikuwa mbele, sisi tulikuwa nyuma, jirani na wa maduka. Ndio ametutoa kutuleta huku barabarani. Alafu huku nyuma ni dimbwi hili, tuna watoto.
Aje, habari?
Salama za kwako?
Salama kabisa. Unaionaje biashara na hali ikoje kutokea kule kuja huku, tofauti wake?
Kwa kweli ni mbaya, kwa sababu huku tuko kwenye hatari kubwa sana ambayo hata watoto wetu tunaweza tukawapoteza, hata pia sisi uhai wetu tunaweza tukaupoteza, kwa sababu maeneo tulikuwepo Kabwe tulikuwa tupo salama, wala ajali hazikuweza kutokea wala kitu chochote hakikutokea, tulikuwa tuliishi salama, lakini maeneo ya ni hatari, hata gari zikifeli sisi wote tunakanyagwa vibaya mno.
Habari anti.
Nzuri.
Unaizungumziaje hali ya biashara kutokea kule ndani mpaka huku nje?
Yaani tuseme kwa sababu wenyewe wameamua kutuleta hapa, si hatuna lolote la kuongea. Ila ndo hivyo, kule walitutoa wakatuleta huku.
Maji, kumbuka tu hii ni MbeyaYetu Online TV na leo tuko hapa maeneo ya Kabwe. Rashid Mkwinda, Praxeda pamoja na mimi hapa mtangazaji wako, lakini pia nakutana na mfanyabiashara mwingine hapa. Dada, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Naomi Nsekela.
Naomi, unaionaje hali ya biashara kutokea kule ndani Kabwe na kuja hapa nje?
Sisi kwa sababu tumeshazoea kuuzia hapa, hapa tunaona biashara nzuri.
Asante sana, asante sana. Nimekusikia kwa mbali hapa ulipo. Bado tuko maeneo haya tunajaribu kutembelea baadhi ya wafanyabiashara. Kumbuka kwamba wafanyabiashara hao walikuwa maeneo mengine, sasa hivi wako maeneo haya. Hapa tunakutana na baadhi ya wafanyabiashara hapa, wataeleza namna ambavyo changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo. Dada, habari yako?
Salama kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Rusi.
Hebu nieleze changamoto unazokumbana nazo katika biashara zako.
Hapa changamoto ni nzuri. Tunaenda vizuri na biashara tunafanya vizuri.
Mara ya kwanza ulikuwa wapi kabla ya hapa?
Mara ya kwanza ni kuwa Mwanjelwa, tukamishiwa gorofani. Mimi nilikuwa gorofa ya tatu, biashara kukua hamna. Kwa hivyo kwa biashara hamna, ikabidi tushuke chini pale kuuza kwenye madishi. Nimeuza kwenye madishi, walivyogawa huku nikawa nimepata nafasi huku, nikabidi nije huku.
Ukatoka ndani ya soko la Mwanjelwa ukaja huku.
Toka kule katika ndani ya soko la Mwanjelwa nikaja huku.
Hapa unalipia kiasi gani?
Hapa tulipia vitambulisho.
Vitambulisho
vya wafanyabiashara wadogo.
Vya ujasiriamali. Hakuna changamoto yoyote ambayo unakumbana nayo
hapa? Mimi hapa napaona pako vizuri. Nina amani kabisa, mkoa alivyotupa hapa. Kule nilikuwa nachoka kushikilia madishi, nimesimama.
Nakutana na mfanyabiashara mwingine hapa, Machinga. Yupo hapa naye anafanya biashara. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Zela Peter.
Kabla ya kuwepo hapo ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nazungushaga.
Sasa hivi umepata eneo hapa, sio?
Ndio.
Changamoto gani unakumbana nazo hapa katika biashara zako?
Mimi nimeridhika, nimependa kwa sababu nilikuwa sina eneo la kuuzia.
Hayo ni maoni ya baadhi ya wafanyabiashara katika maeneo haya. Bado tunatembelea maeneo haya, tunakutana na baadhi ya machinga. Machinga, habari yako bwana?
Salama, shikamoo.
Unaitwa nani?
Naitwa Geoffrey.
Kabla ya kuwepo hapo ulikuwa wapi?
Nilikuwa Kabwe.
Ulikuwa Kabwe.
Ndio.
Kitu gani kilichokuhamisheni maeneo haya?
Pale uongozi umesema kwamba pale ni stendi. Kwa hiyo sasa umetuhamishia huku.
Kwa biashara hapa hakuna changamoto zote ambazo unakumbana nazo?
Hapa changamoto nakumbana nazo kwa sababu tofauti na pale, kwa pale Kabwe mauzo kwa siku utashangaa nauza 50, lakini kwa hapa utashangaa labda 5,000 nao, yani ni kwa shida sana.
Hebu niungane na mwenzangu hapa Praxeda Mbulu. Praxeda Mbulu, utatueleza huko uliko kuna kitu gani kinachoendelea?
Mtazamaji, hili ni eneo la Kabwe stendi na hizi ni biashara ambazo zinafanyika hapa na baadhi ya wakina mama kujitafutia riziki, lakini tunaangalia kwa pande zote mbili, usalama wao ndio wanapata kitu, lakini usalama wao unakuwaje? Na kama unavyoona hapa bidhaa mbalimbali zimepangwa kando kando mwa barabara ama kando kando mwa kituo cha daladala cha Kabwe hapa stendi. Hii unaitazama ni MbeyaYetu Online TV na tuko hapa eneo la Kabwe kwa siku ya leo kuangazia changamoto ama mambo mbalimbali ambayo wanayafanya wafanyabiashara kutoka hapa eneo la Kabwe. Rashid Mkwinda, nikurejeshee kwako.
Naam, asante Praxeda Mbulu huko uliko. Umekwisha kuona mazingira ya wafanyabiashara maeneo haya, lakini hili jukumu ni jukumu la serikali kuona namna ambavyo wanawezaje kufanya biashara hapa. Dada, habari yako?
Babangu safi.
Mzima?
Mzima kabisa.
Hivi changamoto gani unakumbana nazo hapa katika biashara zako?
Hapa nakumbuka tu ni biashara yangu, sema labda kwenye askari sasa hivi tumetulia kidogo.
Umetulia kidogo hapa.
Ila kidogo ila hatukijakaa kisawa sawa.
Labda una maoni yako labda iweje?
Maoni yangu mimi nataka tuendelee kama kazi yetu hapa tufanye, na wenzetu waliokuwa pale warudi katika biashara zao.
Mara ya kwanza ulikuwa wapi?
Mara kwanza mimi nilikuwa hapa hapa, ndio maana sema nimekaa.
Sasa hivi umerejea hapa hapa?
Hivi nilikuwa hapa hapa.
Hakuna madhara yote unaweza unahofia hapa kuwepo kwako hapa?
Madhara yangu hapa ni kwa sababu toka nimeanza muda mrefu niko hapa hapa. Sijaona dhara lolote ambalo limetokea.
Wala usalama labda na nini, magari na hivi.
Usalama hapa upo, ila hatujui ya mengineo ya mbeleni.
Hivi biashara inakwendaje lakini?
Hivyo hivyo kidogo tunasukuma nao taratibu.
Nakutana na mfanyabiashara mwingine hapa anauza ndizi. Dada, habari yako?
Salama nzima.
Mzima? Unaitwa nani? Una biashara zako zikoje hapa?
Biashara nauza vitunguu na ndizi.
Changamoto gani unakumbana nazo hapa katika biashara zako?
Kwa saizi kuna changamoto ngumu sana, lakini kwa saizi tumetulia kidogo.
Mara ya kwanza ulikuwa unafanya biashara maeneo gani?
Hapa hapa.
Ulikuwa unafanya hapa hapa? Na bado mpaka sasa hivi unaendelea kufanya biashara hapa hapa? Hakuna msukosuko wote unaopata labda kufukuzwa na nini?
Kwa mara kwanza tulikuwa tunafukuzwa, ila kwa saizi ndio tumetulia kidogo.
Sasa hivi imetulia. Ameamrishwa kuendelea kuwepo hapa, sio? Tena mfanya biashara mwingine hapa amejifunika mwavuli. Dada, habari yako?
Salama.
Mzima? Unaitwa nani?
Tujia.
Naona unafanya biashara hapa. Vipi, changamoto gani unakumbana nazo hapa katika biashara zako?
Changamoto ni nyingi tu hapa.
Kama changamoto moja hapo.
Tunafukuzwa fukuzwa, hatujatulia.
Na kwa nini mnafukuzwa?
Wanasema sio maeneo husika.
Sio maeneo ya biashara. Lakini mko hapa muda mrefu mnafanya biashara, sijaona kama unasukuma sukuma hapa.
Sasa hizi kidogo tumetulia.
Kidogo wametulia hapa. Nakutana mfanya biashara mwingine hapa. Dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Tubwike.
Vipi biashara inaendaje hapa?
Safi kidogo.
Kuna changamoto gani unaweza kukumbana nazo hapa katika biashara zako?
Moto hapa ni nyingi, jua kali.
Jua kali, labda nini kifanyike sasa ili biashara yako iwe vizuri?
Labda kutuwekea maeneo mazuri.
Maeneo mazuri, unadhani labda kama ukiwepo katika soko la Mwanjelwa mle ndani unaweza kufanya biashara?
Kule sikuwepo.
Kule hukuwepo eh? Lakini kuna maeneo kule ndani ya soko la Mwanjelwa umeshawahi kwenda kuomba?
Kule sijawahi enda.
Wewe toka siku zote unafanya biashara maeneo haya haya.
Nauzia hapa hapa.
Labda unatoa wito gani kwa serikali, labda wafanyie nini nyinyi ili biashara zenu ziwe sawa sawa?
Watuwekee sehemu nzuri ya biashara.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wafanyabiashara katika maeneo haya. Bado nakutana na mfanya biashara mwingine. Dada, habari yako?
Nzuri baba.
Unaitwa nani?
Esther.
Unafanya biashara gani hapa?
Mimi hapa nauza tangawizi, limao.
Changamoto gani unakumbana nazo katika biashara zako?
Changamoto tunazokutana nazo ni hizi ndogo ndogo tu. Tunakutana na changamoto kama hivi tunavyouza hapa, utakuta manispaa wamekuja, wanabeba vitu muda mwingine. Ndio changamoto ambazo tunakutana nazo. Muda mwingine ndio hivyo. Yani tu wakisema leo msipange, leo hatupangi.
Lakini sasa hivi muda mrefu tu mnafanya biashara hamjasukuma sukuma. Labda nadhani kama mmeachiwa moja kwa moja hapa, sio?
Kusema tumeachiwa moja kwa moja sio kusema tumeachiwa moja kwa moja, hapana. Hatujaachiwa moja kwa moja kwa sababu tumeachiwa kwa muda. Tumewekwa kwa muda tu.
Mtazamaji, tumefika mwisho kwa siku hii ya leo katika kuzungumza na wafanyabiashara hapa eneo la Kabwe stendi. Wafanyabiashara wanasema wajasiriamali wanaouza bidhaa ndogo ndogo za nyumbani kwa matumizi ya nyumbani. Tumezungumza nao, wameelezea changamoto zao ikiwemo usalama wao kutoka eneo la kwanza walikotoka pale Kabwe mpaka eneo hili ambalo wameletwa la hapa pembezoni mwa barabara.
Kule ndani ilikuwa ni hatarishi, lakini na huku pia nje ni hatarishi, kwa sababu tumeona jinsi mazingira yalivyokuwa Praxeda, na jinsi ambavyo wafanyabiashara jinsi walivyopanga biashara zao na jinsi ambavyo magari yanaweza yakawapamia muda wowote.
Hili ni eneo ambalo awali wafanyabiashara walikuwepo, wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini sasa hivi wamehamishiwa eneo la pili ambayo ni upande wa barabara kuu ya magari hapa jijini Mbeya. Na kubwa ambazo tumezungumza nao ni kuhusiana na usalama wao, lakini pia ufanyaji wao wa biashara, nini ambacho wamekishauri serikali kuhusiana na eneo zuri la ufanyaji wa biashara kwa usalama wao.
Na utofauti wao pia ulikuwa wapi walivyokuwa ndani humu Kabwe na walivyohamia Kutoka nje ya stendi hii.
Asante. Serikali tizame na kuyafanyia kazi maoni yaliyotolewa na wafanyabiashara hawa ili kuangalia namna nzuri ya ukusanyaji wa mapato pamoja na usalama wa hawa wafanyabiashara. Mimi naitwa Praxeda Mbulu, mwenzangu ni Hadija pamoja na Rashidi Mkwinda. Tukutakia utazamaji mwema wa Mbeya Yetu Online TV.